الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من الفائزين المتقين. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana maudhu ambayo ni muhimu sana katika jamii. Unwani yake tunasema anwa'u adhiyati almuslimin, sampuli za maudhi zinazoudhiwa Waislamu au sampuli za kuwaudhi Waislamu. Tunapozungumzia sampuli za kuwaudhi Waislamu, ndugu zangu Waislamu, moja kabisa hatutojisahau sisi wenyewe namna tunavyoudhiana, namna tunavyofanyiana mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko radhi nayo. Kwa ajili hii, ayuha alikhwa, tunahusiana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tunaambiana tuogope kuwaudhi Waislamu na kuwavukia mipaka katika yale mambo ambayo yaliyoharamishwa, na tukumbuke ya kwamba haddada Allahu man fa'ala dhalika bi ashaddi tahdid, ametoa utisho mkali sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utisho ambao hauwezi ukamwacha mtu akawa ni mwenye kubakia katika kufanya tendo la kumuudhi Muislamu. Fa inna uqubataha alimatun, hakika wanachuoni wanasema mateso ya yule mtu ambaye anadumu katika kuwaudhi Waislamu, mateso yake ni makali. Wa akhiruha wakhimatun, na mwisho wa wale wanaodumu katika kuwaudhi Waislamu ni mbaya sana. Kutokana na haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Ahzab aya mbili zilizofuatana, lakini ya pili ndiyo itakuwa ndiyo nasi ya maudhui yetu. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yu'dhuna Allaha, hakika ya wale ambao wanaomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bil aqwali wal af'ali, kwa matendo na maneno. Sababu kuna watu ambao wanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mvua yaweza kumiminika sasa hivi, umsikie mtu asema, na hii mvua yatokapi? Siende Mariakani, hapa yataka nini? Unamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshirikisha. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, innal ladhina yu'dhuna Allaha, hakika ya wale ambao wanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulahu, na wanaomuudhi mtume wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, la'anahumullahu fi dunya wal akhirah, hao Wanaomuudhi Mwenyezi Mungu na kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billahi, hapa duniani na kesho akhira. Waadda lahum adhaban muhina, na Mwenyezi Mungu amewaandalia wao adhabu ya kufedhehesha kabisa. Maneno yako wazi wala hayahitaji sherhe nyingi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati, na wale ambao wanaowaudhi waumini wanaume na waumini wanawake, vile vile kwa matendo au wakawaudhi kwa maneno, bighairi maktasabu, pasina sababu yoyote ya kisheria, na hata ikiwa iko sababu, kwa nini umuudhi ndugu yako Muislam? Faqad ihtamalu, hawa nao yani malipo yao Mwenyezi Mungu anasema faqad ihtamalu buhtanan, hao wamebeba yani dhulma zilizokubwa kabisa, wa ithman mubina, na madhambi yaliyo wazi. Wale wanaoudhi waumini wanaume na wanaowaudhi waumini wanawake pasina sababu yoyote, na hata ikiwa sababu, tunasema kwa nini umuudhi ndugu yako Muislamu? Basi Mwenyezi Mungu anasema ikiwa wewe una sifa hii, jua ya kwamba umebeba dhulma katika mgongo wako na umebeba madhambi yaliyo makubwa kabisa. Na ndiyo sababu wanachuoni wakasema maana ya maneno haya, yani isipatikane sababu yoyote ile ya kumuudhi ndugu yako Muislamu. Muislamu mu'min ni wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haifai Waislamu kwa Waislamu kuudhiana, kwa sababu hiyo ni sifa ya wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wamedumu katika kuwaudhi Waislamu na kuwaharibia Waislamu majina yao na mambo yao. Kwa hivyo ni kinyume ikiwa Muislamu atadumu na sifa hii. Ndugu zangu Waislamu, tumesema kuwa Muislamu ni wali. Wali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba ametangaza Mwenyezi Mungu, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yoyote atakaye mfanyia uadui kipenzi changu, basi mimi nimemtangazia vita. Kwa hivyo waumini wote ni mawali wa Mwenyezi Mungu, haifai wao kuudhiana, wawaachie watu wasiokuwa Waislamu wawaudhi na kuwafanyia uadui Waislamu ili Mwenyezi Mungu apate kupambana nao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haweki mapambano baina ya Waislamu kwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na haya ndiyo sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatuwekea mipaka na akatuwekea mafundisho maalum pindi aliposema katika hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu kadhalika Abi Huraira, anasema almuslimu akhul muslim, Muislam ni ndugu ya Muislamu mwingine. Ikiwa imepatikaniwa sifa hii, la yadhlimuhu, haifai Muislamu kumdhulumu ndugu yake Muislamu, wala yahqiruhu, wala haifai Muislamu kumdharau ndugu yake Muislamu. Tena wala yakhdhuluhu, wala haifai Muislamu kutomnusuru ndugu yake Muislamu wakati wowote, kuwa tayari kumnusuru ndugu yako Muislamu. Kisha Mtume akasema bihasbi mri'in min ash-sharr, inatosha kabisa kuwa mtu amefanya shari, an yahqira akhahu almuslim, kwa kumdharau ndugu yake Muislamu. Haifai kudharauliana. Haya ni mambo ambayo yanayopelekea watu kuwa katika maudhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Hujurat akatupa mawaidha mengi yanayojenga Waislamu wabakie katika udugu mmoja pasina kuudhiana, aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, enyi muloamini asimdharau Yani wasiwadharau watu kuwadharau wengine. Wala nisaun min nisain, wala wanawake wasiwe ni wenye kuwadharau wanawake wengine. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wasiwadharau watu kuwadharau watu wengine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wale ambao wanaodharau. Wewe unamdharau mtu lakini kumbe yeye ni bora mbele ya Allah. Wala nisaun min nisain, wala wanawake wasije wakawadharau wanawake wengine. Asa an yakunna khairan minhun, huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala musiwe ni wenye kuvunjiana heshima nyinyi wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Wala tanabazu bil alqab, wala musiitane kwa majina mabaya. Bisa lismu lfusuqu ba'da al-iman, na ni jina baya lilioje kuitwa mtu baada ya kuwa yeye ni mu'min, baada ya kuwa yeye ana imani. Basi waman lam yatub, na yeyote ambaye hatatubia atabakia katika sifa kama hizi zilizotajwa, faulaika humu dhalimun, Mwenyezi Mungu anasema hao ndiyo madhalim. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, Mtume anasema kullu muslimin ala muslimin, kila muislamu juu ya muislamu mwingine, haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu, ni haramu damu ya muislamu kumwagika, ni haramu mali ya muislamu kuharibiwa, ni haramu cheo na heshima ya muislamu kuharibiwa. Haya ni mafundisho kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wahakadha harrama Allahu adhiyati almuslimin, na ndiyo hapa ikaja yani makatazo ya watu kuwaudhi Waislamu na kuwawekea dhiki katika njia zao na katika majumba yao na vile vile katika muamala. Haifai kabisa muislamu kumuudhi muislamu mwenzake, kumwekea dhiki katika njia na vile vile katika nyumba wanamoishi na vile vile katika muamala na katika namna ya kuamiliana kwao katika maisha na yasiyokuwa haya. Ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho tunataka kukizungumza kama tulivyosema, tunazungumzia anwa'u adhiyati almuslimin, sampuli za kuwaudhi Waislamu. Inna adhiyati almuslimin takunu bilqawli wa bilfi'l, kuwaudhi Waislamu inakuwa sampuli mbili na labda zinaweza kupatikana nyingine zaidi, lakini kuwaudhi Waislamu yawezekana iwe ni kwa maneno na yawezekana iwe ni kwa vitendo. Wa kaifa bilqaul, na vipi utamuudhi ndugu yako kwa maneno? Mathalan, wakasema wanachuoni kalghiba, kama kusengenya. Kuna watu daima hawana kazi ya kufanya, kila wakikaa wanazungumza watu, wanayazungumza ya watu, lini yako yatazungumzwa? Kalghiba, hawa ni watu ambao hawana kazi katika maisha yao. Unapomsengenya mtu na lile jambo limfikie, bila shaka litakuwa ni lenye kumchoma na litakuwa ni lenye kumuudhi. Wanamima, na vile vile wakasema na uchonganishi. Miongoni mwa maudhi yanayoudhiwa Waislamu na sio yasiyotakikana ya maneno ni annamima. Na annamima wakasema maana yake naqlu alkalami min insanin ila insanin akhar ala wajhi alifsadi, ni mtu kuchukua maneno hapa akayapeleka hapa kwa njia ya kuvuruga, wala sio njia ya kutengeneza. Kwa hivyo ghiba, kusengenya, ni jambo linaudhi linapomfikia mtu mwenyewe. Annamima, kuchonganisha, ni jambo linaloudhi linapomfikia yule ambaye unayemchonganishia. Na tatu, ashatmu, jambo linaloudhi ni kutukana. Kuna watu midomo yao badala iwe wazi katika kumtaja Mwenyezi Mungu, wao masaa 24 ni kutukana, wanatukanana.
Wanaudhiana. Haya ni mambo yasiyofaa katika Uislamu, na hasa ndugu zangu Waislamu, wakati tuliofika ni wakati wa watu kuvunja ujirani wao, wakati wa watu kuvunja udugu wao, wa watu kufikia kuvunja akida zao, imani zao. Sababu ni nini? Kwa sababu mimi niko mrengo fulani wa kisiasa, mimi ninamsapoti mtu fulani wa kisiasa. Vipi Waislamu mutagawanyika kwa njia hiyo, wakati hichi ni kitu ambacho kimewajia baghta katika nafsi zenu, wala hakikuwa katika sheria ya Mwenyezi Mungu? Watu wanatukanana, watu wanasengenyana, watu wanachongeneshana, Waislamu kwa Waislamu. Haya ni mambo yasiyofaa katika Uislamu, ndugu zangu Waislamu, na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurati tukibakia, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dhukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah anatupa mafundisho ya wazi kabisa, enyi muloamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na kuwadhania watu sana mambo. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, hakika kuwadhania watu ni madhambi makubwa. Usiwe we ni mtu wa ati ati, nadhania, nafikiria fulani kadha. La, inna ba'dha adh-dhanni ithmun, kuwadhania watu ni jambo la madhambi makubwa. Wala tajassasu, Mwenyezi Mungu anakukatazeni nyinyi Waislamu, wala musifanyiane tajassus, kuchunguzana, ikiwa munachunguzana wenyewe au munatumiwa kuwachunguza ndugu zenu Waislamu kwa mambo ambayo wanayafanya ya haki. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala wasiwaseme baadhi yenu kuwasema wengine. Tafuteni kazi za kufanya. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake akiwa maiti? La, hampendi. Fakarihtumu, kweli hamupendi. Na ikiwa hamupendi hivyo, Mwenyezi Mungu anaambia basi wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali toba zenu, tena ni mpole mwenye huruma. Haya ni mafundisho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau tutayafuata, itaondoka kuudhiana baina ya Waislamu kwa Waislamu, itabakia maudhi tunayapata kwa wengine, na tumepawa wasia mzuri kuhusu wale wasiokuwa Waislamu ndani ya Qur'ani. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaulizwa siku moja, qila ya Rasulallahi mal ghiba, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ni nini ghiba? Ghiba ni nini? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, dhikruka akhaka bima yakrahu. Ghiba maana yake ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa jambo ambalo analichukia. Qila, wakasema tena kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, afaraaita in kana fi akhi ma aqulu, je, waonaje ewe Mtume Mwenyezi Mungu, lile ambalo ninalomzungumza nalo huyu ndugu yangu analo kweli? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, in kana fihi ma taqulu, ikiwa lile unalomzungumza nalo huyo ndugu yako analo kweli, faqad ightabtahu, basi wewe umemsengenya. Wa in lam yakun fihi ma taqulu, na ikiwa umemsema ndugu yako na jambo ambalo hana, faqad bahattahu, basi wewe umemzulia. Na haya yote ni mambo ambayo yanaingia katika kuudhi. Unapomzulia mtu unamuudhi, na unapomsengenya mtu yakimfikia inaudhi. Kwa hivyo tujihadhari na tabia hii ndugu zangu wa Islam. Ayuha al-ikhwa, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anapandishwa juu mbinguni, Sahaba Anas anasema, Mtume anasema, marartu biqaumin, niliwapitia watu, lahum adfarun min nuhasin yakhmishuna biha Wujuhahum wa sudurahum. Mtume alayhi salatu wassalam aliwapitia watu ambao waliokuwa wana adhfarun, yani kucha, min nuhasin za shaba, yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, wanajibambua na kujikwangura nyuso zao na vifua vyao. Faqultu, Mtume anasema akasema, man haulai ya Jibril? Wakamuuliza ni kina nani hewe Jibril hawa watu wanakucha za shaba, tena wanajibabua wao wenyewe nyuso zao na vifua vyao. Qala Jibril akamwambia, haulai alladhina yakuluna luhuma nnasi, hawa ni wale ambao wanaokula nyama za watu, wayaqauna fi a'radhihim, na wanaingia katika kuharibu sifa na heshima za ndugu zao Waislamu. Hii ndiyo hatari ndugu zangu Waislamu. Ayuha alikhwa, baada ya kuyafahamu haya, tuangalie sampuli nyingine ya vitendo. Hii ni ya maneno, ama sampuli ya vitendo ni nyingi sana na ni za hatari. Miongoni mwayo adhiyatul jirani biistimali ma yu'dhihim, ni mtu kumuudhi jirani yake kwa kumfanyia mambo ambayo yanamuudhi. Wayuqliquhum min alaswati almuz'ija, na kumbabaisha na kumtia kero na kumfanyia interruption kwa kumtilia sauti ambazo zinatisha, sauti ambazo zilizoharamishwa, kalaghani walmaazif. Mtu anamwekea jirani yake nyimbo, anataka kupumzika. Hili ni jambo linaloudhi sana katika jamii yetu, ndugu zangu Waislamu. Vipi utaweka nyimbo wewe ikiwa unaitakidi nyimbo kwako ni halali, mwingine anaitakidi kwake ni haramu, hana haja kusikiliza. Bali unaweza kuta unapomwambia hebu punguza kidogo, anakwambia shika lako, tena inaongezwa zaidi. System ambayo ni ya kileo. Ni mambo yanayoudhi, kumuudhi jirani yako. Wakati Mtume ametupa wasia akasema ya kwamba ahsin ila jarika takun mu'minan, hakusema musliman. Mfanyie ihsani jirani yako na wema ili ujenge imani yako. Unaingia katika kuharibu heshima ya Muislam na kumuudhi wakati wewe unamwekea nyimbo kwa kutumia vyombo vya kileo, vyombo vizito ambavyo vinatakana kutumika uwanjani, unatumia ndani ya nyumba kuwaudhi ndugu zako Waislamu. Leo watu wanaudhiana majumbani, mitaani, tukiwa na harusi zetu. Tena wewe ambaye unachukia lile jambo, ile spika kubwa itaelekezwa kwenye nyumba yako. Watu hawajui kuna mgonjwa, hawajui tuko karibu na hospitali, hawajui kwamba kuna wengine wanataka kufanya ibada zao wakati wa usiku. Sisi tunakimbilia raha zetu, ndugu zangu Waislamu. Hakika haya ni mambo yasiyofaa, na haswa huu wakati wa mambo yasiyofaa ya siasa, utakuta haya ni zaidi zaidi na zaidi. Na wanaoyafanya haya ni kina nani? Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam aliambiwa, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna fulana tatusalli al-laila, hakika kuna mwanamke mmoja anasali usiku na mchana yeye, watasuma an-nahar, na hawachi kufunga yeye, yani anasali salatu al-lail na anafunga saumu za sunna, watuudhi jiranaha bilisaniha, lakini mdomo wake maji maji kumuudhi jirani yake. Anafanya khairi kubwa, salatu al-lail na kufunga Jumatatu na Alhamis, ibada kubwa sana. Vipi mwanamke kama huyo, au vipi itakuwa mtu kama huyo? Mtume alayhi salatu wasalam akasema, la khaira fiha hiya fi nnar, huyo hana khairi, atakuwa ni mwanamke wa motoni. Na kadhalika ikiwa ni mwanamume atakuwa ni wa motoni, waliyadhu billah. Wa min adhiyati almuslimin, na miongoni mwa maudhi ya kuwaudhi Waislamu, ndugu zangu Waislam, mudhayaqatuhum fi turuqatihim wa shawari'ihim, ni kuwatilia dhiki Waislamu katika njia zao. Unajua Waislamu wanapita hapa, wewe unasimamisha gari, unasimamisha mkokoteni, asipite tu umuudhi. Basi lipi kubwa zaidi? Kubwa Tumekula ugali jana usiku umetushinda, tumepika, ni israf, tunatupa njiani, tunawatilia dhiki wanaopita katika njia. Watu wakipita wanakanyaga ugali, wanakanyaga mikate, wanaudhika. Watu wanakwenda msikitini. Kubwa zaidi ausakh, uchafu. Watu wameiga mila za watu wengine. Kuna sehemu, ndugu zangu Waislamu, mtu akitoka ndani ya nyumba yake utadhani anatoka supermarket, ule mfuko aliobeba hatua 20 hazipiti, ashaubwaga ule mfuko, utashangaa ndani uchafu wote uko hapo, na ni katika njia. Wengine hata najisi huzitupa katika njia. Ndugu zangu Waislamu, wa baadhi nnasi la yubali biwadhi hadhihi alashya fi turuqati almuslimin, baadhi ya watu wala hawajali kuweka uchafu wala kuzuia na kuwaudhi Waislamu katika njia zao. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuambia, inna imatatul adha ani tariqi sadaqa, kuondosha udhia katika njia ni sadaka. Wa innaha min shu'abil iman, hakika kufanya hivyo ni sehemu ya iman. Nikimalizia khutba hii, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba sisi tunaona imani ni kuswali na kufunga na kuhiji, lakini wanachuoni wanasema fal imanu laysa almujarrad i'tiqadun billah au khawfan min iqabihi, si kuamini Mwenyezi Mungu peke yake na kuogopa mateso yake. Innama huwa aqidatun, ni imani, wa amalun, na matendo mazuri, wa nidhamun, na nidhamu, wa adabun, na adabu. Ikiwa wasali, wahiji, wafunga, huna nidhamu katika maisha yako, huna adabu katika maisha yako, huna matendo mazuri ukitoka nje ya msikiti, vipi imani yako itasalia kuwa ni akida ya kweli? Kwa hivyo ukiwa na imani ya kweli lazima haya uyafungamanishe. Yabda'u bikalimati tauhid, hii imani inaanza kwa kalima ya tauhid, la ilaha illa Allah, wayantahi bidaf'i al-adha an at-tariq al-muslimin, na inamalizikia hii imani katika hali ya chini kabisa ya kuondoa uchafu katika njia za Waislamu. Kwa hivyo tuhadhari na kuwaudhi Waislamu au kuudhiana sisi wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Haya ni mambo muhimu, na ikiwa tutadumu katika kuudhiana hakuna moja litakalokuwa, sababu itakuwa dua yangu na muapiza Muislamu mwenzangu na dua ya Muislamu mwingine inamuapiza mwingine. Tuchungeni haya, na hii ndiyo khutba tuliokusudia leo ndugu zangu Waislam, tukizungumzia anwa'u adhiyati almuslimin, sampuli za maudhi au kuwaudhi Waislam. Sampuli za kuwaudhi Waislam tumetaja baadhi, bali ni nyingi. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale wanaosikiliza maneno ya haki na kuyafuata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف.
بفضلك يا لطيف. اللهم الطف بنا فيما جرت بالمقادير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر المعتدين والظالمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.